Mimi hata sikuwagi ati ni Mungiki, mimi nakuwaga kanisa hii ya ule huu Gonya wakakonya.
The problem started when Mungiki, through their powers, they wanted to take full control of the operation of the matatu within Nakuru town.
Walichunguza siku gani wakajua ni mimi niliua, ama walikuwa na evidence?
Askari ya CID wakatushika tukiwa na Manyara na tukapelekwa pale.
On arriving at Flamingo, we were welcomed by screams.
Saa hizo nilikuwa na kisu, hata hiyo kisu ndio nilikuwa nimeishika.
Nilisikia mlango ikigonga gongwa, hatukujua ni nini. Baada ya kushindwa na kufunguka mlango, alianza kuvunja dirisha.
Hiyo 5,000 ilikuwa kununua mapanga. Ilikuwa kununua mapanga 5,000.
The survivors described the attackers as young boys. The gang went from house to house hacking their victims down in a night of violence in the low-income estate of Flamingo, who sent the boys to kill and maim. Tonight on Case Files, the Nakuru 11. December 29th, 2002. Nakuru residents elected a new member of parliament in the euphoria of the National Rainbow Coalition that has swept across the country. In a wave that sent packing political heavyweights, the NARC political machine had dealt a major blow to the Independence Party KANU. The party had ruled the country for nearly 40 years. Nakuru Town Member of Parliament at the time, David Manyara, had decamped from the Democratic Party and joined KANU. The one-time lightweight boxer was handed a humiliating defeat in the hands of a new entrant, former political detainee, Mirugi Kariuki. With the elections over, Nakuru was dusting itself from a grueling political period, but life in the town constituency was about to enter a new phase. Mungiki, at the time operating what appeared like a parallel government, was running extortion rings in the cosmopolitan town. Manning matatu terminals was key source of income for the outlawed group. On the fourth day of January 2003, a unknown number of people stormed Kimathi and Flamingo estates. The gang was brandishing machetes. The gang was adorned in red ribbons around their heads. William Anyaswa still lives here a decade later.
Wakaua kijana moja wa stand. Kijana mmoja alikuwa na fanya kazi ya stand. Aliuawa pale Kimathi pale, waliuawa mchana saa 9. Ndio nafikiri usiku hiyo ndio watu waliona mambo mbaya. Kwa ajili wale walikatwa si watu wa stand, walikuwa watu raia tu wanakaa hapa.
William recalls the events of that night in this low-income residential setup that boasts a high population.
Mara ya kwanza kusikia vita vile ilianza watu katwa ilikuwa mwendo ya saa 3 ya usiku. Sasa ile watu wanapiga wanaanza kukula chakula. Ambao anasoma na mtoto wangu alikuja mbio. Alikuja mbio na akaingia kwa nyumba. Kuingia kwa nyumba akasema Mungiki, Mungiki, akaingia kwa nyumba. Vile aliingia kwa nyumba, baadaye nikasikia sauti inatokea juu. Mama huyu akatoa sauti juu Kimathi mwisho akasema Mungiki. Sasa tukaamua kuamuka, walikuwa tayari washafika.
The son told the father he had spotted tens of people with machetes flashing their neighbors out of their houses and hacking them. William's neighbor, who stayed in this house, was among the people killed.
Mtu mmoja akapotea, kupotea akaenda kwa nyumba yake akakata jirani alikuwa anaona TV, alikuwa anafanya Catholic. Wakamkatakata, tukabeba tukapeleka Medical, tukabeba huyu jirani mwingine tukapeleka Medical, gari tu huku Msamaria mwema alikuja na gari akaanza kutusaidia kubeba.
Able to gain entry into his one-roomed house, the gang proceeded to other houses. No one was spared.
Usiku tuliona kama watu nane. Watu nane tuliona kama shakatu, wale walikuwa kuuawa watu nane, na wengine watatu wanne tulipeleka hospitali. Alafu wengine wakaenda kufa kama washafika hospitali. Lakini wale tuliona tu kama washalala kabisa kabisa, kijana mmoja anaitwa Saulo, na mwalimu mmoja alikuwa anafundisha shule hapo, na mzee mwingine watoto yake, yeye na mtoto yake waliuawa kwa nyumba.
The gang was hacking all the residents it came across with blood-dripping machetes. The butcher of innocent.
Kaenda nyumbani kama kawaida kawaida tu, kuoga ile mambo ya kawaida na kukula chakula, na nilikuwa nikiona TV saa hiyo, na nilikuwa na siku hiyo hakuwa bibi, alikuwa ni girlfriend tu, lakini alikuwa anajulikana pia na wazazi. Kidogo yeye akatoka akaenda choo, nikatoka nje, ni kwa sababu bibi alikuwa nje, singeweza kumfungia. Nikatoka nikakuta naye akikuja, naye alikuwa anakuja mbio, lakini yeye alipokuja kuingia, wanaume naye sita wakawa wako nyuma yake. Sasa ndio wakaniuliza, niliulizwa tu hapa kuna mtu kama Mungiki, nikamwambia hapa hakuna. Kabla nimalize kusema hakuna, niliona panga nne zikiwa juu. Sasa ni mimi zinalenga. Ile panga yenye niliona inaweza kunikata kabisa na ilikuwa imelenga shingo, ni moja ya jamaa alikuwa kando na mimi, ndio nika inua mkono, panga ikapita na hiyo nyama. Lakini mimi hata sikujua ati mkono imekatwa. Nilisikia tu ni baridi na nikarudisha nyuma na nikaingia ndani, naye tena wakanifuata ndani.
Five attackers were struggling to hack him down as he struggled to stay alive. Pius was lucky. After the attackers were unable to gain access into his house, they left eventually. But in their wake, at least 11 residents of Kimathi and Flamingo estates lay dead.
Kung'ang'ana hawako wanaweza kunifikia wakiwa kama watu watatu, so walikuwa wanakuja mmoja baada ya mmoja. Niking'ang'ana na wao ndio nikaweza kupiga panga gani? Panga hii na hii. Nikang'ang'ana na wao mpaka nikawatoa nje na nikaweza kuvuruta vitu zenye ningeweza kufunga nazo mlango.
By morning, the real magnitude of the killings came as a shocker to the quiet transit town. Residents here were now living in fear.
Ni kama walikuwa wamepanga vizuri sana, sababu waliweza kuwezo mchana Mungiki, usiku sasa naye ndio walipanga nini kurudi sasa, lakini sasa walirudi kwa watu wrong, hawakuenda kwa watu hawakuenda kwa manamba, warudi kwa watu wenye ni innocent, hata wajui kitu yoyote.
Na wanakuja hata sio usiku sana, kuanzia saa 3 wanaonekana wako na ushujaa sana. Ni kama hata pengine sijui polisi wanawapa backing ama ni vipi, kwa sababu tuliita polisi walikuja na wakaondoka, wakawacha tu wananchi wengine wanaumia. Tumetafuta magari usiku ya kuwapeleka hospitalini. Tunataka tujue polisi kwa nini hawatupatii usalama wa kutosha.
The residents knew those who had visited mayhem on them were Mungiki. What they failed to understand was why.
On arriving at Flamingo, we were welcomed by screams of, I remember there were screams of ladies screaming and crying. So as we drove in, we could see some at the doorsteps of the houses, blood strewn all over, guys in groups.
We could see some bodies just near the doorsteps.
With the new government in place, the focus of security agencies shifted to Nakuru.
It was sad because it was just after the elections. We know the winner, who the winner was. There was politics going around, and the attack was not anticipated. Nobody had thought something would happen like that in a place like Flamingo.
After a day, police announced they had arrested 11 people, among them a former member of parliament and a businessman.
Apart from that, you can see also they have gone as far as making the identity cards. These are their identity cards. And there are various documents which we have recovered, which also will assist us.
Most of these Mungikis walikuwa wanavaa suruali mbili, si ati tano.
Yeah.
Hao vijana wa Freria wa Manizan walikuja kwa manyumba ya Mungiki wakivunja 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 wakivunjaga. Wenye walivunja si hatukulalaga huko. Tulalaga mlima hiyo ya Kiratina. Mlima mwingine kwa hapo ya Peti. Tukakaa huko hivyo. Ndio sasa tukagojea wa Mungiki wengine wa Nairobi, wengine wa Nyahururu na Wangashura wote wakakuja tukakutania huko. Vile tukakutania huko wakapanga sasa venye itakuwako. Ndio sasa kama Manyara akakujaga 6 akakuja akatupea 5,000. 5,000. Hiyo 5,000 ilikuwa kununua mapanga. Ilikuwa kununua mapanga 5,000. Sasa tukapanga kila mtu kwa group yake yake, kumi kumi group. Mteremke huku, tuteremke huku. Kuitwaje? Flamingo, Flamingo huku.
Mimi ndio nilikuja nikapewa hiyo mambo ya zamani na mimi nikaishika. Sasa nikakuwa mmoja wao.
Hii kazi ya juzi, hii kazi ya juzi.
Ha? Watu wa Mungiki.
In what appeared as a deliberate design or omission by the prosecution, the lead police investigator was not compelled to come and testify before the court. The prosecution failed the simple task of compiling evidence to sustain a murder trial. Case Files returns shortly. Of the 11 people killed, 2 were suspected to have been Mungiki sect members. Police will later claim they were confronted by machete-wielding gang and forced to open fire. Case Files caught up with the former fiery Nakuru Town Member of Parliament, David Manyara. Manyara told Case Files on the material day when 13 people were killed, he was in Nakuru, but not at the scene of the killings.
Siku hiyo nilikuwa pahali tuna wazee tumekaa chini. Walikuja jioni kitu saa 2 ndio nilisikia mambo ya risasi zikilia. Walipoanza kupiga risasi nilipigiwa simu na kijana rafiki yangu akaniambia ya kwamba Mungiki wanapigana upande ya Flamingo na wamekuja wengi sana kutoka nje ya town, watu wamekusanyika town. Kwa hivyo nikapigia OCS na nikamueleza.
Manyara claims tension had built up way before the slaughter of 13 innocent residents of Kimathi and Flamingo areas.
Mungiki siku hiyo ilikuwa nalalia upande ya KANU na NAK ndio ilichukua serikali, na kwa hivyo kuwa na vita ya kunyang'anyana stage. Hivyo ndio kulianza na ikakuwa ni vita ya stage, vijana wakiwaondoa Mungiki katika stage. Mambo ilianza hapo. Kutoka hapo ikawa ni vita ya kupigana mpaka kuuana. Ukiwa tarehe 5, nakumbuka kulikuwa tarehe 5. Mbeleni walikuwa wameua kijana mmoja wa stage, nao Mungiki wakauliwa. Tarehe 5 walikuja kujilipisha.
Kulipisha kisasi, na walikuwa wametangaza Nakuru mzima ya kwamba lazima watalipisha kisasi kijana wao kuuliwa.
Manyara, 13 other suspects will later stand trial for the murder of 13 people. Those killed were all men. Residents either fleeing the Mungiki gang or in a trial that will last 1 year. The prosecution, led by Patrick Gume, deputy public prosecutor, claimed they had received information from a police informer that it was Manyara who had funded Mungiki sect members to kill 13 people. The prosecution claimed that the information of the funding, Murderers Rage told the court that those who attacked them were accusing them of hiding Mungiki sect members. Zakayo Maina Waweru was among those arrested but later released from police custody.
Sisi tulikuwa watu ya KANU na sisi tulikuwa wafuasi wa KANU. Watu ya Nakuru Town at large walikuwa watu ya opposition ambao hawakuwa wanataka kuona KANU hata kidogo. Sasa ndio walikuwa wanatudharau kwa njia hii na ile ingine tu, ile tu madharau.
11 years later, David Manyara says he couldn't hurt a fly. He was a victim of a political witch hunt.
Hata sikujua hiyo vita, hata sikujihusisha kwa hiyo vita, kwa sababu ni vita ya Mungiki na watu wanaitwa nini. Na saa hiyo nimeshindwa election. Mimi kushindwa election kwanza unapoa. Sasa mimi naenda kupoa, nakutwa na maneno. Siwezi jihusisha, najihusisha na vita ambaye hainihusu kwa nini?
Justice Daniel Musinga Court was told that Manyara, among those arrested, had taken part in the killings. Manyara says he did not pay the young men to kill in his name.
Walikuwa wanatafuta tu scapegoat ya kwamba serikali imeshika mwenye aliua watu. Wakaona mtu rahisi kushika ni Manyara.
The trial had questionable witness tales. Most of them were police officers who conveniently told the court that they could not remember if the accused persons before the court were the suspects they had arrested. A police officer who testified arresting suspects with machetes and bloodstained clothes will tell the trial judge the names of those he had arrested were not those that were contained in the charge sheet. Why will police officers deliberately lie or claim not to recall the people they had arrested 2 days earlier? A police officer told the court that they had traced the immediate Nakuru town member of parliament to Nairobi immediately after the killings, only for another police officer to corroborate Manyara's testimony in court that he had not fled Nakuru. In fact, he had offered his vehicle to the police on the night the chaos had erupted. The trial will turn more comical. Patrick Gumo told the court that a police officer leading the Mungiki killings trial had prematurely retired as the trial continued. The prosecution told the stand court the police officer was a bitter man. He was unwilling to testify. The police officer, the court was told, had failed to record his statement. On the second week of December 2004, David Manyara, John Njenga, Jeremiah Muturi, Jeremiah Wanjiku, Duncan Chege, John Kiai, Samuel Mwangi, Peter Githuka, Francis Kimani, Muto Mkoloi, Kariuki Mugo, and David Wanyoike appeared before Justice Daniel Musinga. Top on Justice Musinga's verdicts was David Manyara. The judge ruled that evidence against Manyara was not only wanting, but too weak to sustain a murder charge. The judge faulted the police for relying on an informer whom he ruled was not a credible source of information. The judge said police had failed to link Manyara to a meeting with Mungiki sect members or where Manyara had bought machetes for the murderer's rage in Kimathi and Flamingo estates. The judge was not kind with his words. He accused police of arresting and arraigning in court 6 suspects whom the prosecution witnesses failed to mention or link to the murders of 13 people. Justice Musinga ruled that 3 other suspects had been arrested 2 days before the killings, wondering why the police had decided to have them arraigned in court. The judge ruled that despite a witness claiming to have seen 2 other suspects in the case as among those who broke into a house, the prosecution had failed to prepare the suspects for a parade at a local police station. The suspects were asked to sit on the floor, allowing witness to easily pick them out. Manyara and 12 other accused persons were set free. The prosecution Had failed to prove murder against them. The real killers of 11 victims of the January massacre have never been known. The estate where they died still stands. Some of the residents are still living here. William Anyaswa says the events on the 1st of January 2003 are behind them for now. But the scars on the hands and body of Pius are a constant reminder of the men who butchered his neighbors and walked away free.
Kuna majirani wengi walikufa. Kwanza kuna mmoja alikuwa ni fundi wangu wa nguo na aliuawa akiwa na kijana yake. Kuna pia jamaa mmoja tulisoma na yeye shule alikuwa anaitagwa Saulo, lakini yeye alikuwa mbele yangu.
The former member of parliament has since moved to court to challenge his arrest and confinement. Those who survived the night of attack say the young boys are still roaming large in Nakuru and other towns. The Nakuru 11 is now a case officially filed. Denson Sarigo for Case Files.